Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Anthony Josephat, mhudumu wa Mlima Moria Ministry, kanisa lililoko chini ya mtumishi wa Mungu Gideon Mamkwe. Kanisa hili, mtu wa Mungu, kama unataka kufika, kwa hiyo unanifuatilia katika Gidion Online TV, linapatikana katika mtaa wa Maili Sita, wilaya ya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, nchi ya Tanzania. Hivyo nipende kukaribisha sana katika huduma ya Mlima Moria Ministry kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na maombi zaidi. Na pia ukishindwa kujua zaidi, unaweza kutuma ujumbe hapo chini ya kwamba nielekeze, na utapata kuelekezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo mtu wa Mungu, hongera kwa kufika katika ibada, na pia unanifuatilia katika Gidion Online TV. Karibu katika kipindi hichi cha maombi na neno la Mungu. Chukua utulivu wako kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Nichukue pia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya huduma ya mahali hapa. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya wewe uliweza kufika mahali hapa na wewe unaweza kunifuatilia katika kipindi hichi ili tuweze kushirikiana pamoja. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wake Gideon Mamkwe aliyemweka mahali hapa ili sisi tukaweza kusimama mahali hapa na kujifunza neno la Mungu. Hivyo mtu wa Mungu, shika dahari yako, na wewe mwenye Biblia fungua Biblia yako, kuwa tayari katika uwepo wa Bwana kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Na neno letu la leo, kichwa cha habari kinasema kwamba ni wakati wako wa kushinda. Ni wakati wako wa kushinda. Kwa wale wanaoandika, andika, ni wakati wako wa kushinda. Wakati wako wa kushinda nini? Ni wakati wako wa kushinda katika shida uliyopitia. Ni wakati wako wa kushinda katika majaribu unayopitia. Ni wakati wako wa kushinda katika adha mbalimbali unazopitia. Yamkini kuna sehemu umekwama, lakini neno la leo, mtu wa Mungu, litakupa njia mpya, litakupa matumaini mpya kwa ujumbe huu wa leo unaosema kwamba ni wakati wako wa kushinda. Hivyo neno hili likae katika akili yako kwamba ni wakati wako wa kushindwa. Neno letu litasimamiwa na kitabu cha Mhubiri 9 mstari ule wa 11. Kwa wewe mwenye Biblia unaweza kwenda katika Mhubiri 9 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema kwamba ni wakati wako wa kushinda. Tukasome wote katika Mhubiri 9 mstari wa 11. Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Bwana linasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao pendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaona katika neno letu la leo anasema kwamba nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao pendeleo. Ikiwa na maana ya kwamba neno hili limekataa vigezo vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona neno hili linasema ya kwamba si wenye mbio washindao. Maana yake neno hili limekataa vigezo vyote. Tunaona pale chini mstari unaelezea kwamba wakati na bahati wapata wote. Sasa kuna watu ambao neno hili ni kama halijaifika kwenye maisha yao. Hawajawahi kutana na wakati wa neema. Hawajawahi kutana na wakati wa kushinda. Hawajawahi kutana na wakati wa kupona katika magonjwa ulionayo. Hujakutana na wakati wa kupata kazi unayoitafuta. Hujakutana na wakati wa kupata watoto. Yamkini umetafuta uzao muda mrefu, umeenda sehemu mbalimbali, lakini umeshindwa kupata uzao. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, siku ya leo neno la Bwana linasema ni wakati wako wa kushinda. Ni wakati wako kwenda kuinuliwa tena. Ni wakati wako kwenda kuvuka tena. Neno la Mungu linasema si wenye mbio washindao, wala si wenye ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi, lakini wakati na bahati wapata wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu ambao familia zao zimekutana na mikosi mbalimbali, ni kama ile neno halijawahi kufika kwao. Hata akiinuka mtu ambaye alikuwa kidogo ndo anaweza kwenda kufanikiwa au amesoma, anakutana na mikosi, anakufa ghafla, au anakutana na changamoto, anaanza kuwa mlevi, anaanza kuharibikiwa.
Maanake ni kwamba katika familia inazidi kupotea. Lakini nimesimama mahali hapa, mtu wa Mungu, nataka nikwambia kwamba ninalo neno la kinabii mchana wa leo. Ni wakati wako wa kwenda kushinda. Maandiko yanasema kwamba wakati na bahati wapata wote. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ni wakati wa kusimama na kumwambia Mungu, huu ni wakati wangu. Neno lako limesema si wenye mbio washindao, wala si wenye ufahamu wanaopata, lakini wakati na bahati wapata wote. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, neno hili tunachohitaji siku ya leo ni kuchukua hatua za kiimani. Hatua za kiimani kumwendea Mungu, hatua za kiimani kuendea kazi unayoitafuta, hatua za kiimani kuendea uzao unaotafuta. Ukimwambia Bwana kwamba wakati na bahati, kwamba huu ni wakati wangu, chukua hatua za kiimani mtu wa Mungu, umwendee Mungu, kwa maana yeye yuko na yeye anawapa thawabu wale wote wanaomwendea. Hivyo chukua hatua za kiimani majira haya. Dakika 5 za mwisho nitaachilia muda wa maombi kwa ajili ya kumwambia Mungu, ni wakati wangu wa kushinda, ni wakati wangu wa kwenda kumiliki, ni wakati wangu wa kwenda kumiliki ndoa, wakati wangu wa kwenda kuzaa mtoto. Haijalishi madaktari wamesema kizazi kimegeuka, lakini tunaona neno linasema si wenye mbio, si wenye ufahamu. Maanake linakataa vigezo vyote. Hata kama wamesema huwezi kupata uzao kwa muda mrefu, lakini neno la Mungu linasema ni wakati na bahati. Nami nimebeba ujumbe wa kinabii mchana wa leo. Huu ni wakati wako wa kwenda kumiliki, ni wakati wako wa kwenda kumiliki mtaji mkubwa, ni wakati wako wa kwenda kumiliki uzao, ni wakati wako wa kwenda kumiliki afya. Haijalishi umekata tamaa, mtu wa Mungu, nataka nikwambie, inuka hapo ulipo, mwambie Mungu, ni wakati wangu na ni bahati yangu. Neno la Mungu halijasema kwamba wenye ufahamu, halijasema kwamba wenye mbio ndo wanaoshinda, lakini limesema wakati na bahati. Yuko mtu mmoja anaitwa Petro. Alifika mahali amechoka, amefanya kazi usiku kucha kuvua samaki, amefika mahali amechoka, asubuhi anaosha nyavu zake. Lakini Yesu alipofika alimwambia Petro, tweka chombo chako mpaka kilindini. Akatumia chombo chake kuhubiri. Baada ya muda akamwambia tweka mpaka kilindini. Lakini Petro akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini hatukupata kitu. Lakini Bwana akamwambia tweka mpaka kilindini. Tunaona Petro akasema, lakini kwa neno lako nitaenda. Na Petro alivyoenda mpaka kilindini akapata samaki wengi, nyavu zikaanza kuchanika, akaita na watu kumsaidia. Tunaona kwamba ni wakati na bahati. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo mtu wa Mungu, haijalishi vigezo vinakataa, haijalishi wamesema kwamba hauwezi kuolewa, haijalishi wamesema kwamba hauwezi kusoma, haijalishi wamesema kwamba hauwezi kuwa profesa, hauwezi kuinuka tena. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, siku ya leo, majira haya, wewe nifuatilia mahali popote, unanifuatilia sehemu yoyote, haijalishi ni vizuizi vya anga, haijalishi kwamba viko vifungo vilivyokufunga mahali hapa sahihi, ninatuma malaika wa Mungu wafungue hivyo vifungo vyote. Ni wakati wako wa kwenda kuinuliwa tena, ni wakati wako wa kwenda kubarikiwa tena, ni wakati wako wa kwenda kushinda tena. Maana Mungu mwenyewe anasema kwamba hakuna neno gumu la kumshinda Mungu, bali yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Hivyo mtu wa Mungu, ni jukumu lako la kuamini tu na kuanza kumwambia Mungu, huu ni wakati wangu. Neno lako linasema wakati na bahati wapata wote. Mwambie Mungu, ni wakati wangu huu. Mtu wa Mungu, umekwama wapi? Ni nini kinachokusumbua? Umetafuta mchumba kwa muda mrefu, umeshindwa. Umeingia kwenye mahusiano mbalimbali lakini yameshindwa. Majira nataka nikwambie mtu wa Mungu, ingia kwenye maombi. Mwambie Mungu, ni wakati wangu wa kushinda. Mwambie Mungu, ni wakati wangu wa kupata tena ndoa. Mwambie Mungu, ni wakati wangu wa kupata tena uzao. Mwambie Mungu, ni wakati wangu wa kupata mtaji tena. Mwambie Mungu, ni wakati wangu wa kwenda tena kusoma. Ni wakati wangu tena wa kwenda kuwa mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia yangu ya Kiingereza hapa inasema kwamba time and chance. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema kwamba time and chance. Time and chance. Your time for marriage, time and chance for international organization, time and chance for international ministry. Ni wakati na bahati wa kupata tena huduma kubwa, wakati na bahati wa kupata tena kazi kubwa, wakati na bahati ya kupata biashara kubwa. Hivyo mtu wa Mungu, usikate tamaa mahali ulipofika. Haijalishi umesimama sehemu gani, haijalishi umepita mahali gani, umeona haiwezekani. Huyu Mungu ninayemhubiri anasema yote yanawezekana kwake. Hivyo mtu wa Mungu, usikate tamaa, inuka hapo ulipo. Yamkini ugonjwa umekushika muda mrefu, umezunguka hospitali zote, umezunguka kila mahali, umeona kwamba hakuna tumaini, lakini neno la Mungu mchana wa leo linakwambia kwamba ni wakati na bahati. Hivyo mtu wa Mungu, inuka, Mwambie Mungu, ni wakati wangu wa kupona, ni wakati wangu wa kwenda kumiliki, ni wakati wangu wa kwenda kuinuliwa, ni wakati wangu wa kwenda kupata tena baraka, ni wakati wangu wa kwenda kupata tena uzao. Haijalishi mazingira yanazuia, haijalishi mazingira ulionayo, mtu wa Mungu. Nataka mtu mmoja ainuke na kumwambia Mungu, ni wakati wangu wa kuinuliwa. Bila kusahau, mtu wa Mungu, neno la leo linatoka katika Mhubiri 9 mstari wa 11. Turudie tena kusoma hapo, mtu wa Mungu, yamkini hujaelewa vizuri. Mhubiri 9 mstari wa 11. Utaona kwamba neno hili linakataa vigezo vyote. Neno hili halihitaji uwe na elimu ili upate kazi. Neno hili halihitaji uwe na ufahamu ili ubarikiwe upate mali. Halihitaji uwe na ustadi ili upate. Halihitaji uwe na mbio ili ushinde kwenye michezo. Turudie kusoma pale, mtu wa Mungu, Mhubiri 9 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Hivyo tunaona, mtu wa Mungu, neno hili linakataa vigezo vyote. Umeshaona mahali anasema kwamba wenye hekima ndio watapata chakula au watu wa ufahamu ndio watapata mali? Lakini andiko hili linasema si hata wale ambao hawana ufahamu si wao wanaopata mali. Maana yake haijalishi hauna ufahamu, haijalishi kwamba hauna elimu, haijalishi kwamba hauna uzao, haijalishi kwamba watu wanasema nini, mtu wa Mungu. Yamkini umezunguka sehemu mbalimbali. Anasema kwamba si wenye walio hodari wanaoshinda vitani. Yamkini umesingiziwa kesi mahakamani, yamkini kuna sehemu umeshindwa kupita, umekosa mtetezi. Inuka mtu wa Mungu majira haya, anza kumwomba Mungu, mwambie ni wakati wangu wa kushinda, nami niko mahali hapa kwa jina la Yesu. Ninatuma malaika wa Mungu mahali popote unaponifuatilia na kutangazia, ni wakati wako wa kuinuliwa tena, ni wakati wako kupata uzao tena, ni wakati wako kupata baraka tena, ni wakati wako wa kushinda tena. Haijalishi familia inasema nini, ni wakati wako wa kuinuliwa tena, kuinuliwa kihuduma, kuinuliwa kiuchumi, kuinuliwa katika afya, kuinuliwa katika ndoa. Mtu wa Mungu, usikate tamaa, yako matumaini kwa Mungu. Huyu Mungu alitenda matendo makubwa. Inuka mwambie Mungu ya kwamba alimfufua Lazaro kaburini siku 4, mwambie atende na kwako leo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ni wakati wako wa kushinda. Inuka umuombe Mungu akakushindie vita ulionayo, akashinde mahali ambapo umeshindwa. Mwambie Mungu, ni wakati wangu wa kwenda kuinuliwa tena, wakati wangu wa kwenda kumiliki tena baraka, wakati wangu wa kwenda kumiliki tena mafanikio, wakati wangu wa kwenda kumiliki tena afya, wakati wangu wa kumiliki uzao. Ni wapi unapokwama mtu wa Mungu? Ni wapi uliposhindwa? Ni wapi ulipozunguka muda mrefu na ukaona hakuna matumaini? Haijalishi ni namna gani, haijalishi mazingira yanakataa. Andiko hili linasema si wenye mbio washindao, si wenye fedha, si wenye fedha wanaopata nafasi za kusafiri. Yamkini kuna safari yako ulitaka kwenda muda mrefu, lakini umeona haiwezekani kwa sababu ya hali yako ya uchumi. Lakini neno hili linakataa vigezo vyote. Amka umwambie mtu wa Mungu, amka umwambie Mungu, ni wakati wangu tena. Neno la Mungu linasema wakati na bahati, wakati na bahati. Hivyo mtu wa Mungu ambaye ni wakati na bahati. Yamkini mmezuiliwa kwa maprofesa kwenu, lakini neno hili la leo linakujia. Mwambie Mungu ni wakati na bahati, naye ataenda kufungua njia za maisha yako, naye ataenda kufungua njia za afya yako, atafungua njia za hapo unapopitia. Yamkini umeshindwa kuvuka, umeshindwa kusonga mbele, lakini inuka mtu wa Mungu, mpazie Mungu sauti yako, mwambie ni wakati wangu wa kushinda tena, ni wakati wangu wa kuinuliwa tena, ni wakati wangu wa kubarikiwa tena, ni wakati wangu wa kwenda kumiliki tena kwa jina la Yesu Kristo. Nami nimesimama mahali hapa, ninakutangazia ni wakati wako, ni wakati wako na bahati yako siku ya leo. It is your time and chance. Inuka mtu wa Mungu, omba kama utaomba tena. Mwambie Mungu ni wakati wako wa kuinuliwa tena, wakati wako wa kupata tena uzao. Haijalishi madaktari wanasema kizazi kimegeuka, haijalishi wanasema kwamba hauwezi kushinda, haijalishi wanasema kwamba hauwezi kuinuliwa, ni wakati wako tena wa kupandishwa cheo kwa jina la Yesu. Haijalishi wanasema hauna elimu, haijalishi wanasema kwamba elimu yako ni ya chini, lakini maandiko yanasema ya kwamba wakati na bahati huwapata wote. Ni wakati wako wa kwenda kuinuliwa tena, ni wakati wako wa kupandishwa tena cheo kazini. Mwambie Mungu ni wakati wangu. Haijalishi hauna vigezo, lakini neno la Mungu linasema wakati na bahati. Hivyo mtu wa Mungu usikate tamaa mahali unapopita, hata kama unaona mazingira yamekataa, hata kama unaona kwamba Haiwezekani kwa akili za binadamu. Yupo Mungu anayeshinda, yupo mfalme wa amani, yupo Yesu Kristo mwana wa Daudi ambaye ameshinda mauti. Hivyo ni wewe tu kuamka na kusema kwamba Bwana, ni wakati wangu, wala usijiulize maswali itakuwaje, jua kwamba inawezekana. Mariamu aliambiwa kwamba utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, lakini tunaona Mariamu akasema kwamba litawezekanaje jambo hili, itakuwaje jambo hili, ingali mimi sijui mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, huyu Yesu ninayemhubiri anafanya njia pasipokuwa na njia. Usijiulize kwamba inawezekanaje, usijiulize kwamba itakuwaje. Wewe inuka na kumwambia tu Mungu, ni wakati wangu wa kushinda, ni wakati wangu na bahati yangu ya kumiliki kazi, ni wakati wangu na bahati yangu ya kwenda kusoma, ni wakati wangu na bahati yangu ya kwenda kumiliki watoto. Haijalishi umetafuta watoto muda mrefu, wako malaika wa Mungu wanaenda kufungua tumbo lako, wako malaika wa Mungu wanaenda kukutengenezea njia, wako malaika wa Mungu wanaenda kukufungulia anga, hata kama ni madhabahu za ukoo zilizokushikilia. Majira haya ninatuma malaika wa moto wakafungue vifungo vyote, wakakufungue kwenye hizo madhabahu za ukoo, ili wakati wako katimie siku ya leo. Na kutangazia kwa jina la Yesu, ni wakati wako na bahati yako mchana wa leo, ni wakati wako na bahati yako majira unayoifuatilia mahali popote pale, haijalishi anga linakataa, ninatuma malaika wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, ninalifungua anga lililoshikilia maisha yako, lililoshikilia hatima yako, lililoshikilia hatua zako. Ni wakati wako wa kumiliki, ni wakati wako wa kumiliki uzao, ni wakati wako wa kumiliki biashara kubwa kubwa, ni wakati wako wa kumiliki mtaji mikubwa kwa jina la Yesu Kristo. Na kutangazia kwa jina la Yesu, ni wakati wako mtu wa Mungu. Haijalishi ardhi inakataa, ninaiamuru kwa jina la Yesu, ardhi achie hatua zako, ardhi achie njia za maisha yako. Maana neno la Mungu limesema ya kwamba ni wakati wako na bahati yako ya kushinda tena, ni wakati wako na bahati yako ya kwenda kupata ufadhili tena, ni wakati wako na bahati yako ya kwenda kusafiri tena, ni wakati wako na bahati yako ya kwenda kuolewa tena, ya kwenda kupata ndoa tena, ya kwenda kupata uzao tena. Haijalishi wamekataa, wamesema huna vigezo, lakini neno hili linasema ya kwamba hakuna kigezo kinachohitajika, hakuna nafasi yote inayohitajika uwe nayo, hakuna kitu kinachohitajika uwe nacho ili uweze kupata pale unapopataka, ili uweze kushinda pale unapotakiwa kupita. Lakini ni kumwamini Mungu na kumwambia kwamba ni wakati wangu na bahati yangu ya kwenda kushinda. Na neno hili litakuwa la kwako mtu wa Mungu. Beba neno hili katika akili yako. Popote unapopita mwambie Mungu, ni wakati wangu na bahati yangu. Haijalishi wanasema kwamba sina cheo, sina elimu, haijalishi wanasema kwamba sina afya, lakini wakati wangu kwenda kupandishwa cheo. Hata kama sina elimu nitapanda cheo. Hata kama tumbo langu la uzazi limegeuzwa nitapata uzao kwa jina la Yesu Kristo. Mshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuinue mikono yetu tukamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hichi na neno hili. Mtu wa Mungu, popote utakapokuwepo, endelea kumwomba Mungu, mwambie Mungu kwamba ni wakati wangu na saa yangu ya kufanikiwa. Mwambie Mungu, it is my time and my chance to succeed. Ni wakati wangu wa kuinuliwa, ni wakati wangu wa kwenda kushinda tena. Inua mikono yako mtu wa Mungu, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. E Bwana Mungu wa mbingu na nchi, uketie mahali pa juu palipoinuka, ninasema ni asante Bwana, maana umesema ya kwamba si wenye mbio wanaoshinda katika michezo, maana umesema pia si walio hodari wanaoshinda vitani. Tazama mama huyu Bwana na baba huyu na kaka huyu, huu nao ukapate kuwa ni wakati wake, mfalme wa amani. Achilia malaika wako Bwana kutoka madhabahu ya mahali hapa, wakafungue njia yake ya maisha yake, wakafungue njia ya hatua zake, ili akapate kumiliki yale ambayo alishindwa kuyamiliki, ili akapate kupandishwa pale ambapo alishindwa kupanda, ili akapate kushinda pale ambapo alishindwa kuweza kushinda. Mfalme wa amani, ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.